Na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tunaendelea na habari za hapa na pale, na katika kuadhimisha miaka 44 ya kuanzishwa kwa Diocese ya Karagwe, tumeona tuwalike kwaya kutoka Dar es Salaam Kijitonyama, na nikupeleke moja kwa moja kutazama mapokezi yalivyokuwa katika usharika wa Kayanga ambao upo chini ya Diocese ya Karagwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe. Tafadhali hebu ambatana nami twende tukaone sasa ilikuwaje. Ni kama Yerusalemu vile, wewe mwenyewe utapenda kuitazama.
Sijaona wanakayanga wanamchezea Bwana wakiwapokea wageni wao. Wapiga kidogo tena. Kama vile naota yani. Kumbe wamefika wageni wetu eh? Kama naota hivi yani. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni.
Ndio.
Piga tena makofi ya
Sasa tunaonana uso kwa uso kabisa. Karibu.
Kama vile naota.
Karibu.
Kama
Yaani nafurahi kuona sura Sionaga kwenye picha.
Kama unaota hivi
Jamani, shangazi, watu wanaita shangazi. Shangazi
Cheza basi kidogo basi twende. Wapi kesi? Twende sasa.
Jamani, tusichanganye sasa na wageni, tusichanganye na wageni, na wenyeji. Tusichanganye na wenyeji. Sasa salimiana na baba.
Maua yetu.
Kama ambavyo umeona mapokezi yalivyokuwa, ilikuwa ni mashamshamu ya hali ya juu sana, na tafadhali endelea kufuatilia chaneli yetu kwa sababu muda mfupi kuanzia sasa tunavyoongea nitakuletea interview kutoka kwa viongozi wa kwaya ya Kijitonyama pamoja na uongozi wa Diocese ya Karagwe. Unatamani nani tumhoji? Tafadhali endelea kusubiri na tazama kile tutakachokuletea muda mfupi kuanzia sasa.